Abdulswamad Shariff Nassir.
Ya, leo asubuhi wakati wale ambao ni agents wetu walipokuwa wanakagua kama ilivyokuwa ni sheria, wanakagua pamoja na maagents wengine ballot papers, ikaja kugundulika ya kwa ballot papers ambao ni za kiti cha ugavana pale juu zimeandikwa ni kwa za Mombasa, lakini karatasi zote zinaonekana ya kuwa ni wagombeaji wa Kilifi. Hii ikaanza mvita, ikiangaliwa maeneo ya Jomvu, ikiangaliwa maeneo ya Nyali, Kisauni, Likoni, kila pahali katika Mombasa nzima. Nikaandika barua, nimeandika barua rasmi kabla uamuzi wa IEBC huu ya kuwa tuna malalamishi haya na tuna hamu ya kuwa waweze kuyatekeleza na kuyarekebisha kabla ya kesho. Lakini tunashangazwa ya kuwa IEBC wamechukua uamuzi kuweza kupostpone na election hizi hawakuweza kuziahirisha za ugavana kwa upande wa Mombasa peke yake, Mombasa, Kakamega na maeneo mengine mawili. Lile ambalo tunaliona sisi la wazi kabisa, maeneo yote haya ni stronghold za ODM. Kila eneo ambalo postponement imeweza kufanywa ni eneo ambalo ni ngome ya ODM, Kakamega, Mombasa na maeneo bunge yale mawili yaliyoweza kuahirishwa. Na yale tunayoona sisi ni njama kura za Raila Amolo Odinga zisiweze kutoka kwa wingi kuweza kupiga. Tunawasihi kwanza wafuasi wetu wote wajitokeze kwa nguvu. Mimi mwenyewe binafsi nitakuwa niko katika uwanja kesho, ndugu yangu Thoya, na sote tutakuwa katika uwanja kama ambao sisi wenyewe tuko katika ballot, hata kama IEBC wameamua, kwa sababu ni lazima kura ya kila mmoja iweze kuhesabika. Watu wanajaribu, wanadhania ya kuwa idadi zetu zikiwa ziko chini itaweza kuathiri presidential results, na tunaambia IEBC, you can only postpone the inevitable. Watu washaweza kuchukua uamuzi wao, kwa hivyo postpone leo, postpone mutuletee kesho kutwa, tuwe na kura siku mbili mfululizo, tuko tayari. Leteni kura siku tatu mfululizo, tuko tayari. Leteni kura baada ya siku nne, tuko tayari. Vile mnavyotaka nyinyi, tutakuwa tuko tayari. Lakini mimi mwenyewe kibinafsi kama Abdulswamad Shariff Nassir pamoja na mgombea mwenzangu Francis Thoya, tutakuwa tuko katika uwanja, na naambia hizi hila hizi, naambia IEBC kura zitamalizika, na zikiweza kumalizika, an audit will be done on what exactly happened, na ukweli utadhihirika wazi, ukweli utadhihirika wazi. Vipi itakuwa ya kuati kura ambazo ni zinafaa kuwa za Mombasa, ile counterfoil imeandikwa ya kwa ugavana wa Mombasa, kila mmoja imeandikwa eneo bunge kama ni Jomvu, Kisauni, imeandikwa paka wodi. Kisha uniangalia zile karatasi zenyewe, sura zilizoko pale ni wagombea ambao kwamba walikuwa ni wa Kilifi. We are only reading a lot of mischief, and they thought that maybe this will bring us down, but we are just saying that we are emerging stronger. We now even have more reason as to why we need to ensure that tomorrow will be a very, very large turnout. Na hata wakiamua ya kuwa wanataka kutufanyia kura za ugavana peke yake kesho kutwa, tuko tayari. Wakituamulia ni mtondogo, tuko tayari. Vile watakavyotuambia, tuko tayari sisi. We're not going to be shaken.
Asante sana. Naam, ni Abdulswamad Shariff Nassir, mgombea wa kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM, akitoa taarifa yake ambayo inahusiana na kuahirishwa kwa uchaguzi au kipute cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Hapo awali pia mgombea wa chama cha UDA Hassan Omar Sarai alikuwa na haya ya kusema.
Huu ni msimamo ambao kwamba ni wa hii ni eneo ambalo kwamba ni eneo la ODM.
Pale akisema Hassan Omar alizungumza, nafikiri pengine tusikize hiyo taarifa ya Hassan Omar kisha tuendelee kama alivyosema Mtalaki pale. Naam.
To the postponement of the gubernatorial elections in Mombasa particularly. I consulted with the Mombasa team. We have, of course, equally consulted with the national team, and I wish to state preliminarily our position on this postponement. This is the first time an occurrence of this nature has happened in the polls. I don't recall of any other time such major elections like gubernatorial elections will be postponed on a mix-up That the ballot papers in Mombasa are those of Kilifi, or that at least that is the information we have. We were actually informed well before the announcement was made that the postponement was imminent, on the basis that it was practically not possible to have the elections on the basis that there were no ballot boxes, ballot papers, and these ballot papers could not be delivered into Mombasa timely for us to go into a poll. And therefore, we were given a time frame of a possibility of 2 weeks before the gubernatorial and the other affected elections are held. Our response is this: that is extremely negligent on the part of the IEBC. But equally, the position of the party is that the coincidence of Mombasa and Kakamega are too curious to imagine that there was no foul play in this whole occurrence. You will all realize that these two areas had prided themselves as being the strongholds of the Azimio candidate for a long time, until very recently, and a level higher, it is unacceptable. The monies and the resources we had put, the energies we had put in, the human personnel that had volunteered, people who had traveled down, not only from Kenya, from other parts of Kenya, but also from other parts of the world, who are Kenyan voters who had decided this time were coming to change this society. I am not disillusioned. I am more resolute. I am more encouraged, and I am sure we can be able to emerge victorious tomorrow. I have now mutated myself into a role of an agent. I will just put on a badge. I have so been appointed. I will move from polling station to polling station, help all other candidates of the UDA to ensure that we secure our victory of our MCAs, of our members of the National Assembly, of our senator, of our women rep, and all other elect, and our president, William Samoei Ruto. We therefore urge our supporters, that was the actual import of this press conference, not to develop apathy, to ensure that they get out and vote and vote for UDA and vote for President William Ruto and vote out these people so that we then capture Mombasa away from them as they have tampered with the electoral process and disadvantaged the people of Mombasa and other parts of the country. I'll allow Selina to say a word or two.
Huyo ni Hassan Omar, mwaniaji.